Tupite e Bwana, tunakuhitaji tena kwenye madhabahu yako. Sante e Mungu kwa rehema zako na fadhili zako na uaminifu wako, maana Mungu ni kwa neema e Bwana kuwepo kwenye hii madhabahu. Baba, tunakupa utukufu na sifa na heshima. Baba, tunalibariki na kulikuza jina lako, tunalibariki na kuliadhimisha jina lako. Baba, pokea sifa, pokea utukufu, pokea sifa e Bwana majeshi na Mungu aliye hai. Baba, tunaungana watumishi wako ambao wanatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Baba, tunapokwenda mbele zako tunahudhurisha nao e Bwana mahali popote walipo, wanapofuatilia mafundisho haya, ile neema uliyoachilia e Bwana hapa iwafikirie mahali walipo katika jina la Yesu. Mungu, tunaomba usikivu wa ndani na kusudi lako la kutuweka hapa Baba lipate kutimizwa katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, amen. Amina. Naomba tuketi watumishi wa Mungu. Tunamshukuru Mungu wetu aliye hai, ameturehemu, ametufadhili. Leo ni siku yetu ya pili kwenye mfumo wa mafundisho ambayo tumeanza jana, na nashukuru kwa semina ambayo imepita kwa siku 4 za kwanza, lakini hapa tunaungana na ndugu zetu wanaotufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kwao ni siku ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndugu zetu wanaotufuatilia ni siku ya pili, lakini sisi hapa ni siku yetu ya nne kutokana na kile ambacho Mungu ametupa ni siku ya tano kwa hapa, maana tumekuwa na semina nyingine ambayo Mungu ametupa neema ya kuanza nayo na leo tunaendelea kwa mfululizo huu. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa kile ambacho ametusaidia jana. Tumeweza kutembea na tumepata neema kutusaidia vitu kadhaa kwenye madhabahu ya Bwana. Tumepata vitu ambavyo naamini wewe binafsi kuna hatua umeipata kupitia lile somo la jana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tunatamani tuendelee na somo letu ambalo tumelianza jana. Ujumbe tunasema kuombea maono. Ujumbe tunasema kuombea maono, na lile neno ambalo jana tumesimama nayo kwenye Isaya 46 na mstari ule wa 10, na tumepata vitu kadhaa ambavyo tumeweza kusimama navyo mbele za Bwana. Isaya 46 mstari wa 10 Biblia inasema, kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni okumi nitangazaye mwisho tangu mwanzo, na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitayatenda mapenzi yangu yote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jana kwa mfululizo ambao tumeangalia, tumeona mambo machache kidogo kwenye habari ya maono. Sasa maono ya Mungu ni picha ya Mungu inayoonyesha mwisho wa jambo kabla halijaanza, na tumeona Mungu anatangaza mwisho tangu mwanzo, na anasema anatangaza mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitayatenda mapenzi yangu yote. Kwa ndani ya maono kuna shauri la Mungu, kwa lugha nyepesi kusudi. Lakini sasa nami nitatenda mapenzi yangu yote. Lakini tukaona pale, kijana, hebu soma hapo kwenye Habakuki 2:1 mstari wa kwanza hadi wa nne. Kuna kitu hapo ambacho tumekipata pia.
Habakuki 2 mstari wa kwanza inasema, mimi sitasimama katika zamu yangu, nitajiweka.
Amen. Hebu rudia tena. Wanasoma hapo sitasimama au nitasimama.
Mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu.
Ndiyo.
Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokawia, ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Tazama, roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye kitabu hiki cha Habakuki ndio tumeona swala la kutafsiri ndoto, kwamba ndoto ili tuifanyie kazi, moja jambo la msingi ni kuielewa. Maono ni kuelewa, lakini maono upate kuyatafsiri, alafu upate maelekezo ya kwamba hapo ulipo unaanzaje, hatua ya kwanza ni ipi, hatua ya pili ni ipi, na ya tatu. Sasa maono yanatoka neema hata neema, yanatoka utukufu hadi utukufu. Sasa hapa amesema hiyo njozi iandike iwe wazi, ili aisomaye aisome kama maji. Sasa wewe ni mbeba maono, na niseme hapa ndani wote, kila mtu ana maono ya Mungu ndani. Maana kila mtu ambaye Mungu amemuita, hajamuita awe hewani. Ameitwa kwa kusudi, ameitwa kiagano. Kuna sababu ya kuokoka, kuna kusudi la Mungu kukuokoa. Sasa tunaposema maono, si tu kila mtu ameitwa kufundisha au kuhubiri kama mimi. Mungu anaweza akawekeza maono kwako kwenye eneo la biashara. Mungu akawekeza maono ya uchumi kwako, na ndani hayo maono kuna kusudi lake na mapenzi yake. Kwa hiyo anakupa maono ya kupata fedha nyingi kwa ajili ya kusudi lake kwanza, alafu ndio unapata maisha yako. Tunaona kipindi cha Suleiman alikuwa ni mfalme, lakini Mungu alikuwa na maono ya kujenga hekalu ambalo Daudi alitaka kulijenga. Sasa Mungu akawekeza kiwango kikubwa sana cha baraka kwa Suleiman kwa kusudi la kujenga hekalu. Lakini ni mtu alikuwa tajiri sana. Sasa alikuwa na kipawa cha kuwa mfalme, lakini Mungu akawekeza kiwango kikubwa cha uchumi kwa kusudi la kujenga hekalu la Yerusalemu. Kwa kama tungekaa tu kutafakari sana juu ya maono, maono ya Mungu ni kitu kipana sana, zaidi ya kuwa mwalimu mwinjilisti, zaidi ya kuwa mwombaji, zaidi ya kuwa mwalimu, zaidi ya kuwa mwimbaji. Kwamba tunaposema maono ya Mungu ni kitu kipana sana, kwa sababu Mungu anapoachilia maono ndani ya kanisa anawekeza kwa namna tofauti tofauti, ili maono ya eneo moja yajenge maono ya upande wa pili. Lakini kama wote tutang'ang'ana na maombi tu, maono tu ya kuwa mwinjilisti na mwalimu na mtume na nabii, hakuna aliwekezewa maono kwenye uchumi, bado hatuendi mbele. Haleluya! Sababu kuna watu kabisa Mungu amewekeza maono makubwa sana ndani yao, lakini haya maono hajui kuomba, hajui kuimba, hajui kufundisha, hajui kuhubiri, lakini amewekezewa maono ya utajiri kwa ajili ya asapoti kazi ya Mungu iende vizuri. Kwa hiyo tunapogusa habari ya maono ni kitu kipana kidogo, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Sasa jana tuliangalia kidogo, tuliangalia kwa sehemu habari ya kusudi. Sasa ndani ya kusudi tuliangalia vipengele kadhaa. Nataka leo tuangalie kidogo hii kitabu cha Samueli wa kwanza 2:35. Samueli wa kwanza 2:35. Tatusomea ndugu hapo.
Samueli wa kwanza 2:35. Neno la Mungu linasema, nami nitajiinulia kuhani mwaminifu atakayefanya sawasawa na mambo yote niliyonayo katika moyo wangu na katika nia yangu, nami nitamjengea nyumba iliyo imara, naye atakwenda mbele ya masihi wangu milele.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Sema, nami nitajiinulia kuhani mwaminifu atakayefanya sawasawa na mambo yote nilionayo katika moyo wangu na katika nia yangu. Nitajiinulia kuhani mwaminifu atakayefanya sawasawa na mambo yote yaliyo katika moyo wangu na katika nia yangu. Kwa hiyo tunapojifunza habari ya kusudi ndani ya maono, lugha nyepesi ni kwamba maono ni ya Mungu, kusudi ni la Mungu. Sasa lazima twende mbele za Bwana sasa, sema nitajiinulia kuhani aliye mwaminifu atakayetenda sawa sana iliyo kwenye moyo wangu na kwenye nia yangu. Sasa changamoto ni kujua kwenye moyo wa Mungu kuna nini, kwenye nia ya Mungu kuna nini. Sasa Mungu anapokuita kwenye maono yake, anapoyawekeza, ukikaa kwenye maombi, anakupa tafsiri ya hayo maono. Ukikaa kwenye maombi, anakupa maelekezo ya hayo maono. Yale maelekezo ndiyo makusudi, ndiyo yaliyo kwenye moyo na kwenye nia, kwa sababu yaliyo kwenye nia huwezi ukayaona kwa macho, lakini maelekezo ya Mungu anayokupa kwenye kusudi lake ndani ya maono, ndani yake anafunua kilichoko kwenye moyo wake na kwenye. Ndio maana akasema kwamba tulisoma jana kwamba Yehu akatenda kwa haki sawasawa na yote yaliyo kwenye moyo wa Mungu, alifunuliwa kwenye maelekezo ya kufanya kazi maono. Kwa hiyo kwa sababu tunakuwa wavivu kwenye maombi, tunakosa kukaa na Bwana, tunakosa nafasi ya kunyenyekeza kwa Bwana. Tukikosa muda kukaa na Bwana, hatuwezi tukapata yaliyo kwenye nia yake na kwenye moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Fikiri habari za Musa. Mungu anataka Musa ajenge hema. Akamwambia Musa, njoo mlimani. Na alipopanda mlimani akaletewa mfano wa hema kule mlimani, aliletewa picha ya maono ya hema kule mlimani. Alipoletewa maelekezo yote, ndipo akashuka chini akaanza kuwaelekeza mafundi namna gani wajenge hema. Lakini maelekezo aliyapatia wapi? Mlimani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Sasa changamoto ni hii, ni nani yuko tayari akakaa mlimani siku 40 kupata maelekezo ya maono yake? Yaani usimame mbele za Bwana. Na Musa alienda siku 40 ni Musa, lakini wewe utaenda siku ngapi? Sasa maono ya Musa alimfanya akae siku 40. Sasa wewe yumkini Mungu alitaka uwe na utulivu hata miezi 2 mbele zake kwa maombi, ukitafuta kupata maelekezo kitu gani ameweka ndani na kitatokeaje na kitaendaje. Lakini changamoto, hatuna utulivu wa kutafuta uso wa Bwana. Lakini Tukipata utulivu wa kutafuta uso wa Bwana, kuna namna Mungu atatusaidia kushinda na kutimiza makusudi ya Mungu hapa duniani. Sasa changamoto nyingine kwenye kusudi, Bwana Yesu asifiwe. Jana tuliangalia, nilikupa tu kitu kidogo kwamba Mungu akiwekeza maono anakupa na njia ya kutembea ili maono yatimie. Sasa njia, anasema akamjulisha Musa njia zake na Israeli wakayaona matendo ya Mungu. Kwa hiyo ukisimama na Mungu anakupa njia, unapita pitaje maono yatimie. Sasa Mungu anapokupa njia ya kutembea na maono, moja ya hatari sana ipo kwa watu wa karibu na wewe, wanaojua huduma yako, wanaojua mapito yako, wanaojua unachokifanya. Sasa ni hivi, Mungu amekupa wewe maono, umeenda mlimani wewe, umekaa na Mungu wewe, umepata maelekezo. Wakati unaanza hatua za utendaji kwenye maono, kile unachokifanya anakuja mtu anakupa ushauri kinyume na maelekezo ya Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Musa akaambiwa ataweka na kitaa cha dhahabu. Sasa wakati unaandaa kitaa, taa ya dhahabu, mtu anakuambia mpendwa, taa ya dhahabu utapoteza gharama nyingi, weka taa ya shaba. Sasa wakati upo na Mungu hakuwepo. Sasa wewe umepata maelekezo na Mungu, alafu mpendwa anakupa maelekezo kinyume na maelekezo ya Mungu wako, maona amepigiwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Labda nitumie mfano huu mwingine. Nuhu akaambiwa kwenye ujenzi wa safina, akaambiwa utatumia mti wa mvinje. Sasa Nuhu ameenda porini kama na shoka au na chainsaw, amepata mti wa mvinje, anataka kuangusha huo mti kwa ajili ya kazi. Hapo hapo anapita mpendwa, aisee, vipi unafanya kazi gani? Anasema Bwana, ninakata mti wa mvinje na kazi ya kujenga safina. Anasema Nuhu, umekosea. Mti wa mninga ni mti bora kuliko mti wa mvinje. Kata wa mninga sio wa mvinje. Ushaanguka kwenye maono yako. Bwana Yesu asifiwe. Labda niseme hivi, tunatakiwa tupate ushauri, lakini ushauri tunaopata ulenge sana kwenye huduma kuliko kwenye maono. Kuna tofauti ya ushauri kwenye huduma yako na ushauri kwenye maono yako. Maono ni kitu cha mtu binafsi. Hapa anasema kwenye Habakuki, mwenye haki wangu ataishi kwa nini? Ataishi kwa imani, sio imani, imani yake. Kwa hiyo kile Mungu anakusemesha kinatengeneza imani binafsi, na hiyo imani inakupa kuona kesho na unafikaje kwenye kesho. Sasa shetani mara nyingi ukishapita kwenye ngazi ya maono, haviji vipepo, zinakuja falme, wanakuja wakuu, hawaji kwa wazi, wanakuja kwa hekima sana. Unasema umeipata wapi? Wote tunajua habari ya nabii mzee na nabii kijana kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza 13, kusoma na mistari pale chini. Kuna kijana nabii ametumwa na Bwana, kapewa maono ya kwenda kupiga madhabahu kule kwenye mji ule. Sasa wakati anaenda, Mungu akamwambia kwenye haya maono ya hii kazi, ukifika kwenye mji usile chakula, usinywe maji.
Njia ambayo uliitumia kwenda, ukirudi pita njia nyingine. Alafu baadaye akaja nabii mzee akamwambia kijana, imekuja? Sema, nimeambiwa kwa neno la Bwana nisile chakula, nisinywe maji, nisirudi kwa njia ambayo nimeijia. Nabii mzee akamwambia, mimi nami ni nabii wa Bwana, malaika wa Bwana amenituma, ameniambia nikurudishe unywe maji ule nini chakula. Biblia inasema lakini alisema uongo. Wakati amemwambia uongo kwenye kona hii, amefika nyumbani, amekula chakula, anakunywa na maji. Nabii mzee akapata unabii wa kweli hapo hapo mezani, akamlilia nabii kijana kama Bwana anasema, kwa kuwa hukuitii sauti yake alipokuambia usinywe maji, alipokuambia usile chakula na usirudie hiyo njia, kwa jambo hili aisee, hutarudi salama nyumbani kwenu, wala maiti yako itaingia kwenye kaburi la ukoo. Yule kijana akakutana na simba njiani, akampiga akafa. Sasa yule alipewa maono na Mungu, ni maono binafsi, hakuambiwa habari ya kuna nabii mzee kule mjini. Hebu tena tusomee hapo kidogo, maana watu wanatafuta hiyo habari kidogo. Soma Wafalme wa Kwanza 13, tutasoma mstari wa kwanza mpaka tutakapoishia.
Wafalme wa Kwanza 13 mstari wa kwanza inasema, na tazama, akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana, akafika Betheli, naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu afukize uvumba. Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akasema, E madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako. Akatoa ishara siku ile ile akasema, hii ndiyo ishara aliyoinena Bwana, tazama, madhabahu itapasuka na majivu yaliyo juu yake yatamwagika. Ikawa mfalme Yeroboamu alipoyasikia maneno ya yule mtu wa Mungu, alipopiga kelele juu ya madhabahu huko Betheli, alinyoosha mkono wake pale madhabahuni akasema, mkamateni. Basi ule mkono wake aliyounyosha ukakatika, wala hakuweza kurudisha kwake tena. Madhabahu ikapasuka, majivu ya madhabahuni yakamwagika, sawasawa na ishara aliyoitoa mtu wa Mungu kwa neno la Bwana. Mfalme akajibu akamwambia yule mtu wa Mungu, umsihi sasa Bwana Mungu wako akaniombee ili nirudishiwe mkono wangu tena. Yule mtu wa Mungu akamwomba Bwana, mkono wa mfalme ukarudishwa tena, ukawa kama ulivyokuwa kwanza. Mfalme akamwambia mtu wa Mungu, karibu nyumbani kwangu ukajiburudishe, nami nitakupa thawabu. Mtu wa Mungu akamwambia mfalme, ujaponipa nusu ya nyumba yako, sitaingia pamoja nawe, wala sitakula chakula, wala sitakunywa maji mahali hapa, maana ndivyo nilivyoagizwa kwa neno la Bwana kusema, usile chakula chochote, wala usinywe maji, wala usirudi kwa njia ile uliyoijia. 10. Basi akaenda zake kwa njia nyingine, wala hakurudi kwa njia ile aliyoijia Betheli. Basi nabii mmoja mzee alikuwa akikaa katika Betheli, Na wanaye wakamwendea wakamwambia kila neno alilolitenda yule mtu wa Mungu siku ile katika Betheli, na maneno aliyomwambia mfalme. Hayo nayo walimwambia baba yao. Baba yao akawaambia, amekwenda zake kwa njia ipi? Kwa maana wanawe walikuwa wameiona njia ile aliyoiendea yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda. Akawaambia wanawe, nitandikieni punda. Wakamtandikia punda, naye akampanda. Akamfuata mtu wa Mungu, akamkuta ameketi chini ya mwaloni. Akamwambia, je, wewe ndiwe yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda? Akamwambia, mimi ndiye. Akamwambia, karibu kwangu nyumbani ule chakula. Naye akamwambia, siwezi kurudi pamoja nawe wala kuingia pamoja nawe, wala sili chakula wala sinywi maji pamoja nawe hapa, kwani nimeambiwa kwa neno la Bwana, usile chakula wala usinywe maji huko, wala usirudi kwa njia ile uliyoijia. Akamwambia, mimi nami ni nabii kama wewe, na malaika akaniambia kwa neno la Bwana kusema, mrudishe pamoja nawe nyumbani kwako, ale chakula akanywe maji, lakini alisema uongo. Basi mtu yule akarudi pamoja naye, akala chakula, akanywa maji nyumbani mwake. Hata ikawa walipokuwa wameketi mezani, neno la Bwana likamjia nabii yule aliyemrudisha. Akamlilia yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda akinena, Bwana asema hivi, kwa sababu umeiasi kauli ya Bwana, wala hukuishika amri ile aliyokuamuru Bwana Mungu wako, bali umerudi ukala chakula ukanywa maji, hapo alipokuambia usile chakula wala usinywe maji, maiti yako haitaingia kaburi la baba zako. Basi ikawa alipokwisha kula chakula na kunywa maji, yule nabii aliyemrudisha akamtandikia punda. Na alipokuwa amekwenda zake, simba alimkuta njiani, akamuua. Maiti yake ikatupwa njiani, na yule punda akasimama karibu naye, na yule simba naye akasimama karibu na maiti.
Amen, amen. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Sasa huyu kijana ana dhambi mbili. Dhambi ya kwanza ni kusema siri ya maono. Kilichomponza kijana ni kufunua. Hivi jamani, alipoambia ule akasema siri ikaishia hapo, angepata madhara gani? Karibu siri, karibu sitakula, ingeishia hapo. Lakini dhambi ya kwanza kabla ya kuangushwa ni kutoa siri ya maono. Na hata ukifuatilia kwa Yusufu aliposema siri ya maono, ndugu zake wakamchukia, ndoto ya pili wakamchukia. Kwa hiyo shida kubwa sisi wapendwa, tunaaminiana kupitiliza, lakini kwenye maono tusiaminiane. Kwa nini? Maono ni ya kwako na Yesu, ni ya kwako na Mungu, si ya wewe na mpendwa na mtumishi mwenzako. Sasa huyu nabii cha kwanza anasema alisema uongo. Jamani, baba wa uongo ni shetani. Baba wa uongo ni nani? Si shetani. Biblia inasema lakini alisema uongo. Sasa anamrudisha mtumishi wa Bwana. Yaani tuchukulie, usiangalie mauti ya kimwili, angalia zaidi mauti ya kihuduma, mauti ya maono, kwamba tunajifunza somo la maono kuangalia jinsi maono ya mpendo yalivyokufa kwa kumwamini nabii mzee. Maono yakafa, alitoa siri. Baada ya kutoa siri, ikatengeneza plani ya kuua kile kitu, lakini aliyemuua, jamani, yule mfalme alimpa siri, hakuwa na nguvu ya kumaliza.
Alipotoa siri kwa mtumishi akamaliza kirahisi. Hivyo tunapata picha kidogo hapa. Yaani tunapoaminiana sana, kwa nini? Tutaona pale mbele kidogo, nataka nikisema. Lakini ukiwa na mtumishi mwenzako maono yamekufa ndani yake, hawezi kukubali maono yako yaende. Huyu mzee mpaka anasema uongo. Hivi Lausi, maono alikuwa kweli mzee kweli? Mpaka aseme uongo, unajua ni hatua ndefu sana. Kwa hiyo maono alikufa, akasema kwa nini ainuke nabii kuliko mimi? Hatafika mbali. Akaua maono ya kijana na yeye akapata nafasi. Kwenye maono kuna vita pia nafasi. Asikiaye na afahamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Sasa tulikuwa tunapata sasa, bado naambiwa kuna kitu hujasema kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi la Mungu kwenye maono linakupa macho ya kuona watumishi wanaotumiwa na shetani kuua maono yako. Maono, ukijua kusudi la Mungu kwenye maono ni jicho la kumwona shetani mahali ambapo amejificha nyuma ya mti. Kwa hiyo maono, ukijua kusudi la Mungu kwenye maono, linakupa macho ya kuona kizuri na kibaya kwenye maono. Kusudi la Mungu ndani ya maono yako inakupa macho ya kuona nani mbaya, nani mzuri, nani kaja kuua, nani kaja kutia moyo. Kusudi ndani ya maono inakupa macho namna gani ya kupambanua, kujua nani kabeba mauti, nani kabeba uzima. Kwa hiyo kusudi lina macho, au kusudi ni jicho la maono. Kwa lazima moja ya vitu tutakavyofuatilia sana ni kujua kusudi la Mungu vizuri ndani ya maono yako. Kwa sababu andika tu kwa ufupi, kusudi ni macho ya maono. Andika tu kwa ufupi, kusudi ni macho ya maono. Kusudi ni jicho la maono. Nimekupa mfano mwepesi kwa nani? Kwa Nuhu. Kusudi linasema mti ni wa nini? Mti wa kujenga safina kwa ni mti wa aina gani? Uliitwa nini? Sasa mimi nakuja nakwambia msofe, mti wa kujenga safina yako ni msonobari au ni mninga. Mlimani umeambiwa mti ni wa mvinje. Kwa hiyo unapata jicho la kuniona nimesema uongo. Kwa hiyo jicho la kumpima mtumishi mwenzako sio upako alionao. Jicho la kupima kwenye maono, Mungu amesema nini. Pokea ushauri kwenye huduma, lakini ishu ya maono ni wewe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi nikisema si kama naelewa. Ni hivi, kwa mfano, mimi sinafundisha hapa madhabahuni, afu utaniambia mtumishi, kwa kweli unafundisha kwa haraka tunashinda kuelewa. Kwa hiyo punguza kwenda, unafundisha kwa haraka tunashinda kuandika. Kwa hiyo nenda taratibu ili tuweze kuandika. Hivi hapo kuna dhambi? Kinakuangusha wapi? Mama kama Mamboni, unapovaa viatu vile vya mchuchumio ukihubiri, naona kama unakosa nini? Utulivu. Vaa yenye kisigino cha kawaida. Hivi maona amepigwa wapi? Kwa hiyo ushauri, sifundishi kuwa na kiburi, lakini upata ushauri sababu jamani ni nini? Maono ni siri yako na Yesu.
Sasa shida ni hii, unaposema kwa kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapokuwa wachanga ndipo tunapopigiwaga lausi. Ukipata ndoto unaisambaza fellowship nzima. Yaani nimeota, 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 nimeota. Kuna kina Sauli walishakufa siku nyingi, unao. Pengine anataka atupite huyu, hufiki mbali. Utapigwa, utashushwa haraka. Kwa hiyo usiseme kila maono, kaa na Yesu kwanza. Na kama ikitokea Mungu anataka upate tafsiri ya kile kitu, mwambie akupe mtu akukusaidia. Haleluya. Wakati nataka nianze huduma za mitandaoni, nimesikia wito ndani, sijui pa kuanza. Wakati ninaomba nikaambiwa nenda kamuone mtumishi Robinson Mshiu. Mnafahamu Mshiu wengi eh? Mungu akaniambia nenda kwa mtumishi Robinson Mshiu, atakushauri mahali pa kuanzia. Nikatoka nikaenda, kaambia mtumishi, wewe ushapiga hatua fulani kubwa, mimi ndo nataka nianze. Mungu amenituma kwako unisaidie, naanzaje huduma mitandaoni? Maelekezo aliyonipa yakanipa naanzaje. Kwa hiyo nimeenda kutafuta ushauri, si kwa sababu ya maono. Kuna kitu cha huduma sikielewi, sijui pa kuanzia. Kwa hiyo hata kama Mungu anakuambia hili huliweza, tafuta mtu, omba akupe mtu akukusaidia. Napata picha vizuri hapo? Omba Mungu akupe mtu akukusaidia ili usogee. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tuangalie hatima. Jana tuliangalia, nilikuwa na nimesikia kuna vitu ambavyo tena havijajaa vizuri, kwa sababu nasikia kusudi ni kitu kikubwa sana ambacho kinahitaji kupata kitu cha kina kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Andika. Hatima hudhihirisha picha ya mwisho. Hatima hudhihirisha picha ya mwisho na hutusaidia kuto kutoka kwenye kusudi na kukata tamaa. Hatima hudhihirisha picha ya mwisho na hutusaidia kuto kutoka kwenye kusudi na kukata tamaa. Hatima hudhihirisha picha ya mwisho na hutusaidia kuto kukata tamaa. Hatima hudhihirisha picha ya mwisho na hutusaidia kuto kutoka kwenye kusudi na kuto kukata tamaa. Hatima hudhihirisha picha ya mwisho na hutusaidia kuto kutoka kwenye kusudi na kuto kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia Israeli, nawapeleka kwenye nchi ya Kanaani yenye maziwa na asali. Alitangaza mwisho wa safari kabla hawajaanza safari, ili akili zao, ufahamu wao waone nchi ya Kanaani yenye maziwa na asali, ili wanapopita njiani wasitoke kwenye reli ya kwenda Kanaani, lakini wasikate tamaa. Sasa walionyeshwa picha ya mwisho, lakini kwa kuto kuidaka vizuri walikata tamaa. Mungu atusaidie sana. Tuangalie pointi ya pili.
Hutufanya kuwa na uvumilivu, pia hutufanya kuwa na uvumilivu, saburi, uthabiti wa moyo, matumaini, unyenyekevu, uaminifu, imani na utii. Tarudia taratibu. Na hutufanya pia hutufanya kuwa na uvumilivu, saburi, uthabiti wa moyo, matumaini, unyenyekevu, uaminifu, imani na utii. Hivi ni vitu ambavyo tunavipata ndani ya hatima. Nirudie tena. Pia hutufanya kuwa na uvumilivu, saburi, uthabiti wa moyo, matumaini, unyenyekevu, uaminifu, imani na utii. Hivi ni vitu ambavyo unapoonyeshwa hatima, ndani ya hayo kuna hivyo vifurushi vipo ndani yake. Kwa unapoona ile picha ya mwisho ikitokea vita ya kukufanya ukate tamaa, ikikufanya uchoke, kinachokusaidia ile picha ya mwisho inakutengenezea mazingira ya kwamba kwa kile ambacho nakiona siko tayari kukikosa. Kwa hiyo ijapokuwa napita kwenye vita ngumu namna hii, lakini ile picha ya mwisho sikubali niikose. Kwa maana akasema Yusufu, nitendeje dhambi hii nimkose nani? Kwamba kumkosa Mungu ni kukosa yale maono. Maana maono aliyaona ni kwamba ndugu zake, wazazi wake watapiga magoti mbele yake. Asema yule yule Yusufu alimtesa, wakamkataa, wakamtupa kwenye kisima, wakamuuza, akafungwa na pingu, akaenda akawa houseboy kwa Potifa. Alijua naenda, lakini kuna mahali nitakutana nao. Kwa kile alichokiona mbele kilimpa imani, kilimpa unyenyekevu, kilimpa uthabiti wa moyo, kilimpa ujasiri. Yaani kuna vitu viliumbika ambavyo ilikuwa ni vigumu kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Ngoja tusome kidogo. Soma kitabu cha Warumi 4 kuanzia mstari wa Warumi 4:23 utasoma hadi 25, lakini utaruka Warumi 5. Au anzia tu 5, nitaelezea kule nyuma. Anzia 5:1, anzia 5:1 ili tusikae sana sababu bado safari ndefu kidogo. Warumi 5 kuanzia mstari wa kwanza.
Warumi 5
1 hadi 5. Andika Warumi 5:1 hadi 5.
Neno la Mungu linasema, basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake, na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Wala si hivyo tu, ila na kufurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, Na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini. Mstari wa 5, na tumaini halitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma ile Warumi 4 mistari ya pale chini inaelezea habari za Ibrahimu kwamba ni baba wa imani, alitarajia yasiyoweza kutarajiwa ili aipokee ile ahadi. Hasa akiona ile ahadi hakuangalia tumbo la Sara ambalo limekufa, hakuangalia ile hali aliyonayo, aliona ahadi akishangilia, akahesabiwa haki, akasema si kwa ajili yake, lakini kwa ajili yetu sisi pia. Sasa hapa anaeleza kadiri Mungu akishakupa picha ya mwisho, unavyopiga hatua inaanza dhiki. Mnajua dhiki inaanza dhiki, na inapoanza dhiki haishi dhiki. Dhiki inazaa mtoto. Anasema wala si hivyo tu, ila mfurahi katika dhiki pia, mkijua kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni matumaini. Kwa hapa anapanda, yani unavyozidi kuchuchumilia hatua za maono, kwa kadri unavyozidi kulipa gharama, kuna vyeo na vyeo na vyeo unavikwa ulimwengu wa roho. Sasa ili ufikie kwenye hatima, lazima hapo njiani utatikiswa sana shetani usifike. Lazima hapo njiani utapingwa, hapo njiani utakamatwa kamatwa, utapigwa pigwa ngwala, lakini unavyozidi kupigwa ngwala, unavyostahimili, ndivyo unathibitishwa kwamba anastahili kuyaishi yale maono. Kwa sababu Mungu akiwekeza maono makubwa yana utukufu mkubwa. Sasa ili usiinue kiburi, ni lazima kiburi kinashughulikiwa jangwani kabla kurithi maono. Ili unyenyekevu uumbike, lazima ufike hapo useme kwa kweli, kwa hali hii bila Mungu siwezi. Kwa kufika hapa, kama si Bwana nisingefika hapa. Kwa jangwa ambalo nimepitia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu jifunze wewe binafsi ule moyo wa Yusufu aliokuwa nao kule Misri baada ya mapito ya zile hatua, wale wale ambao walimuuza, wale wale ambao wamemtesa, anapowaona anapata furaha, ile pendo la undugu, mpaka akajifungia kalia. Anasema pendo la Kristo limemimina mioyoni. Kwa kadiri unapopelekwa viwango vya dhiki, inakuja saburi. Viwango vinavyozidi kusogea na kusogea, kuna kiwango cha neema ukifika, yani unapigwa huku unacheka, unatukanwa huku unacheka, unadhihakiwa. Kwa nini? Kama kule mbele kuna kudhihakiwa, utadhihakiwa jangwani, ili ukifika kule mbele usikate tamaa. Kama kule mbele kuna changamoto zozote, lazima Mungu akuandae ili ule utukufu ukidhihirika usizimie moyo. Haleluya kanisa, haleluya kanisa. Jana nimeonyeshea vile vipengele vya kuombea maono, nikasema moja ya kitu ambacho ni muhimu kukiombea ni vita. Sasa kwa kuwa huwezi kusema Mungu nipe vita ili nisogee hatua nyingine, wakati nasema Mungu naingia kuombea maono yangu, ndani ya maono pia kuna vita. Sasa vita itakuja hata hujaiombea, wewe unaombea tu maono yako, lakini unapoombea maono ili upate hatua nyingine, lazima kuna vita ndani, sababu kazi ya vita ni kukufanya usirizike kabla hujafika kwenye kiwango cha utukufu.
Ni kukufanya uwe macho, usikwamie njiani kabla ya hatima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama una safari ya maono, vita ni chakula cha njiani kuelekea kwenye hatima. Haleluya. Kitabu cha Ibrania 12:1-3. Ibrania 12:1-3.
Ibrania 12:1-3 inasema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkazimia mioyoni mwenu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba na kudharau aibu, naye ameketi mkono kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Kwa hiyo kilichomfanyia Yesu astahimili msalaba ni furaha iliyokuwa mbele yake. Mungu alimpa maono, akamwonyesha hatima ya hayo maono. Kwa kuona hatima alistahimili. Kwa hiyo Mungu kukutangazia mwisho toka mwanzo, sababu mojawapo ya muhimu sana, ile picha uivute ndani yako, uone furaha ya hatima kabla hujafika kwenye hatima, ili ile furaha ya hatima ikupe kustahimili dharau, kustahimili aibu, kustahimili dhiki, kustahimili changamoto, kwa sababu maono ni kulipa gharama ili ufike kwenye hatima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Oh, ulikwamia wapi? Kwa nini ile picha imefutwa na jaribu? Kwa nini dhiki ikafuta ile picha yako ya Mungu ndani? Kwa nini picha ilifutika? Maana hakuna mtumishi ameitwa, hakuna aliyeokoka ambaye Mungu hajampa maono na kusudi na hatima, hayupo. Ila shida ni vita njiani. Shida ile vita ambayo inafunuliwa mbele yako inakufanya ufute ile picha hata kama unaitaka. Lakini Mungu ametusaidia siku ya leo kwamba rudi kwenye maono yako na Mungu wako. Ile vita uliyoikimbia ukaanzia pale pale, uendelee. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie kitu kigumu kidogo. Kwenye safari ya maono, ukifika hatua ya kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, hiyo hatua inafunuliwa vita. Ukishinda vita, unapiga hatua, unakuwa hapa, unatembea hapa. Ikifika muda wa kupiga hatua nyingine kwenda hatua nyingine, inaibuka vita mpya tofauti na ya jana, na ukiishinda mguu wa pili unavuka. Lakini ukipiga hatua vita ikazidi, unarudisha mguu, unabaki pale, unasubiri mwakani na majira kama hayo. Kwa hiyo mwakani utaanzia hapo hapo, utapiga tena hatua moja. Ukistahimili huo moto, unapiga hatua ya pili. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya kanisa. Utaniambia umeipata wapi? Taifa la Israeli wakati wanaenda Kanaani walipata majaribu ya maji mara ngapi? Jaribu la kwanza lilikuwa ni nini? Kwenye bahari ya nini? Meriba. Jaribu gani? Kwenye maji ya Meriba, maji ya Masa, pale maji ya Masa. Si jaribu namba. Ndipo akanung'unikia nani? Musa na Mungu wake. Lakini kule kwenye mwamba jaribu la ngapi? La tatu. Alafu wakafeli yote matatu. Jaribu la tatu mpaka na Musa naye akafeli. Jaribu la nne lilikuwa ni la nini pia? Ili waingia Kanaani, jaribu lilikuwa ni nini? Joshua alipofaulu, majaribu ya maji yakakoma. Kwa hiyo walipewa mitihani minne wakafeli yote, watano wakafaulu wakavuka. Waliofeli jangwani watu zaidi ya milioni 1 walikufa wote jangwani kwa kufeli kwenye mitihani. Kwa hiyo kwenye safari ya maono, tunapotoka hatua kwenda hatua, lazima tufaulu mtihani kwenda utukufu mwingine. Vipi, mkate umeshakuwa mgumu tena? Mkate umekuwa mgumu au bado wa kawaida? Bwana Yesu asifiwe. Sasa lazima tujifunze mkate mgumu, maana ni majira siku za mwisho. Yaani ukifaulu kwenye hiki Mungu amenipa kwa siku hizi chache, na ishara ya kwanza kabisa ya kwamba ulikuwepo darasani, Mungu atakapokufuata, cha kwanza utapewa maelekezo ya maombi. Cha kwanza kabla ya yote kabisa, na sio maombi yale tu ya maombi, utaambiwa utaomba siku kadhaa, utapangiwa muda, kwa sababu ili Mungu arejeshe yale maono au kama hayapo ayalete, lazima mkutane mlimani. Mkutane wapi? Mlimani. Mungu alikuwa ananifundisha, mnasoma tu haraka haraka, akapewa mti wa mvinje, akapewa lami, mikono si 40, si mikono 30, si mikono 20, vyumba vya chini, vyumba vya juu, si wanyama, si chakula. Yaani kama alipewa siku moja, lakini alienda mbele za Bwana akaambiwa nenda ukajenge safina. Akarudi mjini, alafu akarudi, hiyo safina ni ya namna gani? Akapewa vipimo, alafu akarudi, akaenda tena, hiyo safina kwa mti gani? Akaambiwa mti wa mvinje. Akarudi mjini, akasema sasa mti wa mvinje na haya maji itakuwaje? Akarudi tena mlimani. Okay, sasa najua mti wa mvinje utakuwa kuna nafasi kidogo, nifanye nini? Akaambiwa katumia lami, utapaka ndani, utapaka na nje. Akashuka. Akasema sasa umeniambia utaleta wanyama, nitawakusanyaje hawa wanyama wote mpaka waingie? Nitafanya fanyaje? Akarudi tena, sasa Mungu umeniambia nitatunza mbegu za wanyama, nitawakamataje wote? Akaambiwa usipate shida, utapiga pambio tu ndani ya safina, wataingia wawili wawili. Sasa haya yote ni maelekezo ya hatua na hatua na hatua. Kuwa kwenye maono ni hivyo hivyo. Utaomba siku 40, unapewa kitu hiki kimoja, alafu unatulia mbele za Bwana. Ona mjini unapunga upepo kidogo na kula kula kidogo visoseji, chipsi chipsi na vihogo kidogo na nini, unapata pata nguvu. Alafu unaambiwa sasa kuna 40 nyingine. Haleluya. Alafu kuna watu tayari tafsiri tofauti. Unaposikia maombi ya siku 40 sio ya kufunga. Maombi ya kuombea maono ni maombi endelevu sana. Usiombe kisheria, sije ukafia mlimani. Haleluya. Anaposema maombi ya siku 40, sio kama utajifungia huko ndani, niko busy na maombi na Mungu. Hapana.
Ukisikia maombi ya siku 40, angalau kwa siku upate lisaa hili, angalau lisaa la kwenda mbele za Bwana. Lakini ukiingia unakuwa na maombi ya mkakati. Jana ile karatasi hazipo, kama ni ile karatasi ya jana unayo, afadhali. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nipe kijana, sitapiga miluzi. Sasa ninaposema maombi ya siku 40 ni kwamba huu ni mfumo wa kuomba. Kwa unapoingia lisali moja unaingia kuombea maono, na unapoingia ndani ya lisaa unasukuma agenda 9 ndani ya lisaa ni moja. Lisaa lako likiisha, unashukuru Mungu umeombea maono. Ukija kesho siku ya pili unaingia tena, ni maombi ya kimkakati. Unasimama mpaka Mungu amesema kwa siku ngapi? 40. Kwa hiyo ukiomba siku 40 zikiisha, kuna kitu Mungu, pokea kijana, kuna kitu Mungu ameshakusemesha. Sasa unapofika, unapopata hatua moja, ukija tena naingia kuombea maono, unaombea tena agenda hizi hizi. Kwa kadri unavyozisukuma hizi agenda, unapata hatua nyingine ya pili ya safari ya maono. Ukikaa tena umemaliza siku zako sini saba ni ngapi? Ukija tena, kwa sababu huo ni mfumo, ni kama vile ilivyokuwa sala ya Bwana. Sala ya Bwana ni maelekezo uombeje. Kwa hiyo huo mfumo ni maelekezo unaombeaje maono. Kwa hiyo unaweza kuomba kwa miaka 7, lakini mfumo ni huo huo. Kwenye maono kuna kusudi, kwenye maono kuna agano, kwenye maono kuna hatima, kwenye maono kuna watendakazi, kwenye maono naombea imani yangu, kwenye maombi naombea nini? Njia ya Bwana ya kutembea kwenye maono. Ninaposema njia, sio njia ya kawaida, ni itifaki au kanuni. Wanasema kuna njia za hesabu, kwamba ukitoa fulani ukiweka na fulani unapata jibu fulani. Kwa ukisikia njia zile ya kutembea ni kanuni, unatembeaje na maono? Hilo ni la kesho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Sasa tuvuke hapo kidogo, maana tumepata neema ya kuangalia kidogo kile ambacho tulikiacha jana, lakini tumepata na matokeo kidogo, tumepata na tafsiri pana kidogo, sababu Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Bwana. Yaani hizo nani, hivyo vifua hivyo, hayo mambo matatu yaombe sana kuliko yale 9 ya chini. Yaani kuanzia leo ukisimama kuomba, kuombea maono yako, ombea sana kusudi, agano na hatima. Yaani hapo kaa kidogo. Kwa nini? Huo ndizo ndio nguzo kuu za maono ya Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuangalie hivi matokeo ya mtu asiye na maono. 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 Tokeo la kwanza kabisa, kupiga mawe watumishi waliofungwa kwa Mungu kiagano. Kupiga mawe watumishi waliofungwa kwa Mungu kiagano. Kupiga mawe Watumishi waliofungwa kwa Mungu kiagano. Matokeo. Matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Mama, hebu njoo, unasinzia, njoo, simama, njoo huku mbele tuhubiri wote. Njoo huku. Haya, na Msofe njoo. Njoo huku mbele. Sogea huku. Simameni hapa. Tujifunze kwa njoo, hujainuka bado. Tujifunze kidogo kwa mfano. Njoo, simama hapa. Simama kwa kule. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni watumishi wawili wameitwa kwenye kizazi kimoja. Sasa yule pale alikuwa na maono, labda vita imemzidi, yamekufa. Huyu hapa anatembea kwenye maono. Sasa ulimwengu wa roho, huyu hapa alipo, ndani yake kuna kusudi, kuna agano, kuna hatima. Kwa wakati amesimama hapa, anamuona Msofe wa leo, wa kesho, wa kesho kutwa, wa mwaka ujao, wa miaka 5 na wa miaka 20 ajayo. Sasa yule pale yuko hapo, hana kesho, hana mwakani, hana miaka 5. Sasa wakati huyu hapo ni madhabahu moja, kizazi kimoja wanatumika. Huyu akiwa na yule hana shida, huyu anaiona kesho yake. Yule akiwa na huyu haoni kesho, anapata hofu ya kwamba huyu anani overtake, ya kwamba huyu atapiga nafasi yangu, ya kwamba huyu atapata kibali kuliko mimi. Kwa hiyo yule pale akikaa na huyu ana mahangaiko sana kuona spidi ya huyu. Kwa hiyo lazima ampige ngwala. Kwa nini? Hawezi kwenda spidi yake, anampiga ngwala. Kwa sababu huyu amefungwa kiagano. Tumesoma jana habari ya agano. Sababu amefungwa kiagano, anapomgusa huyu hamgusi Msofe, anagusa agano, anagusa hatima, anagusa. Kwa hiyo anapomgusa huyu, huyu anasogea, lakini yule anazidi kuanguka zaidi, kwa sababu amegusa vita ya Mungu kupitia mtumishi wake. Kwa hiyo yule anapofanya vita na huyu, badala hata kuchechemea, anazidi kukaa chini zaidi, lakini huyu anazidi kwenda kwa kasi zaidi. Kwa hiyo ukiwa huna maono, unataka hautaki, utapiga mwenzako kakae. Bwana Yesu asifiwe. Kwenda tusome kitabu sasa. Kitabu kile cha Samueli wa pili 16:5-14.
Samueli wa pili 16:5
5-14.
5 hadi 14. Neno la Mungu linasema, basi Mfalme Daudi alipofika Bahurimu, tazama, kulitoka huko mtu wa jamaa ya nyumba ya Sauli, jina lake akiitwa Shimei mwana wa Gera. Alitoka akalaani alipokuwa akienda. Tena akamtupia Daudi mawe na watumishi wote wa Mfalme Daudi na watu wote na mashujaa wote walikuwako mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto. Na Shimei alipolaani alisema hivi, nenda zako, nenda zako, ewe mtu wa damu, ewe mtu usiyefaa. Bwana amerudisha juu yako damu yote ya nyumba ya Sauli ambaye umetawala badala yake. Naye Bwana ametia ufalme katika mkono wa Absalomu mwanao. Kisha angalia, wewe umetwaliwa katika uovu wako mwenyewe, kwa sababu umekuwa mtu wa damu. Ndipo Abishai mwana wa Seruya akamwambia mfalme, mbona mbwa mfu huyu amlaani mfalme bwana wangu? Na nivuke na kusihi nikaondoe kichwa chake. Mfalme akasema, nina nini na ninyi enyi Wana wa Seruya? Kwa sababu yeye analaani na kwa sababu Bwana amemwambia amlaani Daudi. Basi ni nani atakayesema, mbona umetenda haya? Daudi akamwambia Abishai na watumishi wake wote, angalieni huyu mwanangu aliyetoka viunoni mwangu anautafuta uhai wangu. Si zaidi Mbenjamini huyu sasa? Mwacheni alaani, kwa sababu Bwana ndiye aliyemwagiza. Labda Bwana atayaangalia mabaya yaliyonipata, naye Bwana atanilipa mema kwa sababu ya kunilaani kwake leo. Basi akaendelea njiani Daudi na watu wake. Shimei naye akaendelea juu ya ubavu wa kile kilima kwa kumkabili, huku akiendelea akilaani, akimtupia mawe na kurusha mavumbi. Naye mfalme na watu wake wote waliokuwa pamoja naye wakafika wamechoka sana, naye akajiburudisha huko.
Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tunaangalia Daudi ni mfalme. Kuna mahali amemkosea Mungu wake. Baada ya kuchukua yule mwanamke akamuua mume wake, akaambiwa kwa jambo hili adhabu inakuhusu. Kumbuka somo la jana kwamba Mungu akasema, watu wamesema hivi, jamaa mbili zimesahauliwa, Daudi na nani na Haruni. Akasema kama mtaweza kulivunja agano langu la mchana usiku, ndio mtaweza kuvunja agano langu na Daudi. Tena tukasoma Zaburi 89 pale 20-37, akaeleza kwamba agano langu nimelifunga kwa kiapo ni la milele. Akasema atakayemgusa Daudi amenigusa mimi, nitampiga. Sasa Daudi amekosea, anapita kwenye adhabu, katikati ya adhabu. Sasa huyu Shimei ni ndugu yake na Sauli aliyekufa kimaono. Sauli alikuwa na maono akayakafa njiani. Baada ya Sauli maono kufa, Mungu akamwinulia Daudi. Daudi akaanzisha maono ya kifalme ya kiagano, akawa anatembea. Sasa ile Benjamin Shimei akasema sasa nimempata Daudi. Sasa baba yake maono yake yalikufa, na yeye maono yamekufa. Anafanya vita na mpakwa mafuta wa Bwana, lakini anafanya vita akiwa na sababu kabisa. Hujanielewa vizuri. Kwenye mambo ya Mungu na mtumishi wake kiagano, kwa sababu amefungwa kiagano kwa Mungu, amekosea, mfate kwa kumwombea, usimpige mawe, kwa sababu ukimpiga mawe saa Bwana anamuinua, atalipa ulichofanya njiani. Mungu jana akaniambia kafundisha hiki kitu kidogo kwamba watumishi wangu wengi maono yamekufa kwa sababu walipiga mawe wapakwa mafuta wangu waliofungwa kwangu kiagano. Nikasema Mungu, sababu ya nafasi iliyopo, labda tu kesho nitagawa mahitaji haya, kila mtu akajiombee. Lakini nikasema nitampa nafasi Bwana, ukienda kwenu fundisha, na mtigo fundisha Bwana heti utafundisha kule kwenu. Nikaomba, nikaliachia hapo. Akaniambia nimekuambia kesho kanisani kuna watumishi wangu wa kizazi hiki wamefungwa kabisa, hawataenda kwa sababu wamepiga mawe watumishi wangu. Hata kama ikiwako sababu, ni nani kakwambia mpige mawe? Musa alikosea kweli, aliyetunga sheria akaenda akaoa kinyume na sheria, akasema mtaoana Waebrania kwa Waebrania, akatoka akaenda.
Misri, akaenda Afrika, akaoa Mkushi. Wakasema wapaka mafuta mawili, Miriam na Harun. Wakasema aisee, haiwezekani. Inawezekanaje Mungu aseme na Musa asiseme na sisi pia? Na sisi tunakaa mbele zake. Inakuwaje atuletee nini Mwafrika? Sisi alikuwa ni mweusi kama mimi. Wakasema haiwezekani, huyu Musa Mungu hajamwambia hichi kitu, hiki amekitengeneza tu mwenyewe. Wakakaa wakampiga mawe, wakampiga mawe, kwa sababu Biblia inasema Musa alikuwa mpole kuliko watu wote wa kizazi chake. Musa akasikia akanyamaza kimya, na Daudi akasikia analaaniwa, anapigwa na mawe, anarushiwa na mavumbi. Akatoka kwa maono akasema, ese mzee, nipe tu sekunde kadhaa, hicho kichwa nakuletea saa hii. Akasema, na mimi name, ewe mwana wa Seruya, Bwana amemruhusu, acha afanye anachokitaka, lakini mimi sitamgusa. Ukiona mtumishi unampiga mawe ananyamaza kimya, ni bora arudishe mawe. Lakini ukimpiga mtumishi wa Mungu mawe ananyamaza kimya, subiri kesho. Ile siku Mungu anamuinua kutoka ulipomdhihaki, anakuja kumlipia wale wote waliomfanyia mabaya. Ngoja tusome, nasema naitoa wapi? Tena tusome kitabu kingine hapo mara moja. Hichi kitu nilipokipata jana kinaogopesha kidogo. Andika pointi inayofuata. Kosa hili lina adhabu ya kufungwa maono yasisogee. Kosa hili lina adhabu ya kufungwa maono yasisogee. Kosa hili lina adhabu ya kufungwa maono yasisogee. Pointi ya pili, ya tatu, mtumishi asiye na maono hufanya vita na watumishi wenzake kwa kuhofia kushindwa, maana hana hatima. Mtumishi asiye na maono hufanya vita na watumishi wenzake kwa kuhofia kushindwa, maana hana hatima. Hana hatima. Mtumishi asiye na maono hufanya vita na watumishi wenzake kuhofia kushindwa, maana hana hatima. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa pili 36 hadi 42. Wafalme wa Kwanza, kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa pili 36 hadi 46.
Inasema tena, mfalme akatuma watu akamwita Shimei akamwambia, ujijengee nyumba humu Yerusalemu, ukae ndani yake, wala usitoke humo kwenda mahali popote, kwa kuwa siku ile ya kutoka kwako na kuvuka kijito Kidron, ujue hakika ya kwamba kufa utakufa, damu yako itakuwa juu ya kichwa chako mwenyewe. Naye Shimei akamwambia mfalme, neno hili ni jema, kama alivyosema bwana wangu mfalme, ndivyo atakavyofanya mtumwa wako. Basi Shimei akakaa Yerusalemu siku nyingi. Ikawa miaka 3 ilipokwisha, watumwa wawili wa Shimei wakatoroka kwenda kwa Akishi mwana wa Maaka mfalme wa Gathi. Wakamwambia Shimei wakasema, angalia, watumwa wako wako huko Gathi. Shimei akaondoka akatandika punda wake akaenda Gathi kwa Akishi ili kuwatafuta watumwa wake.
Akaenda Shimei akawaleta watumwa wake toka Gathi, naye Yerusalemu akaambiwa, naye Sulemani akaambiwa ya kwamba Shimei alikuwa ametoka Yerusalemu kwenda Gathi na kurudi tena.
Suleiman naye Suleimani.
Basi mfalme akatuma watu akamwita Shimei akamwambia, je, sikukuapisha kwa Bwana na kukushuhudia kusema siku ile ya kutoka kwako ukienda mahali popote ujue hakika ya kwamba kufa utakufa? Nawe ukaniambia, neno hili nililolisikia ni jema. Mbona basi hukukishika kiapo cha Bwana na amri niliyokuagiza? Tena mfalme akamwambia Shimei, umejua uovu wote uliouona moyoni mwako uliomtenda Daudi baba yangu. Basi kwa hiyo Bwana atakurudishia uovu wako kichwani pako mwenyewe. Ila mfalme Sulemani atakuwa amebarikiwa, na kiti cha enzi cha Daudi kitathibitika mbele za Bwana hata milele. Basi mfalme akamwamuru Benaya mwana wa Yehoyada, naye akatoka akampiga hata akafa. Nao ufalme ukawa imara mkononi mwa Sulemani.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya kanisa. Sasa ukiangalia wakati Shimei anamlaani Daudi tulivyosoma kule mbele, akamlaani, akapiga mawe, akamrushia mavumbi. Baada ya Daudi kwenda kumaliza adhabu yake, ile siku anarudi Yerusalemu, mtu wa kwanza kumlaki alikuwa ni Shimei. Akaenda akafanya toba kwa nani? Kwa Daudi. Na Daudi akamwambia, nimekuapia leo hutakufa, utaishi. Kwa nini? Alienda akaomba msamaha na akaenda na mitungi na mashua kumlaki Daudi kumleta Yerusalemu. Kwa hiyo alienda akaomba msamaha akasamehewa, lakini hakufanya toba juu ya dhambi, juu ya adhabu ya lile kosa. Kasamehewa dhambi, lakini kwa kuwa tumesoma kwenye kitabu jana cha Zaburi ya 89 20 hadi 37. Sasa alipita kwenye mfumo wa adhabu. Mungu alisema atakaye kugusa, asema nitawaponda wana wa uovu, nitawapiga watesi wako. Sababu Daudi amefungwa kiagano na agano linamtetea. Jamaa kaenda kumlaki akasamehewa, lakini adhabu hakuitubia adhabu. Akaambiwa unafungwa kifungo cha mji. Sasa kama alikuwa na maono Shimei yamefungwa kwenye eneo, haruhusiwi kutoka hatua kwenda hatua nyingine, na siku akitoka ndio kifo chake. Alipiga lockdown. Nilikuwa natafakari kipindi cha corona, kuna mataifa ambayo mtu alifungwa ndani asitoke nje, lakini Tanzania tulizuiliwa tu kwamba mipaka ilifungwa tusiende, lakini ulikuwa unaweza kwenda mahali ukarudi, tukaambiwa keep distance. Nimesema kidogo kilugha. Kaambia peaneni nafasi. Tukienda kanisani kama tulikuwa tunaingia 50, ingia 25, kuwa na hatua na hatua na hatua, lakini tuvae barakoa. Kwa hiyo kifungo cha corona Tanzania kilitufanya tuzunguke nini mtaani tufanye kazi, lakini kifungo cha corona cha Kenya usitoke ndani ya nyumba yako. Sasa nikuulize wewe, kama ulishapiga watumishi wa Bwana mawe, umewekwa lockdown ya Uganda, ya Kenya au ya Tanzania? Sababu unaweza ukapiga injili lakini umefungwa ndani ya nini? Ya mji. Maono yamefungiwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nikushauri katika Bwana, ukiona mtumishi wa Bwana Inaitwa kiagano. Hata kama amekosea, usimlaani, usimpige mawe. Gharama yake ni kubwa sana. Kuna wakati Mungu alinionyesha watumishi kama wawili. Huyo mmoja ni mtumishi ana gauni kubwa Tanzania. Nikapeleka ulimwengu wa roho kwenye madhabahu anakotumika, alafu nikaleta wale walinzi wanaomwombea, wakaomba wakasema hivi, atakayeingia hapa kugusa hii madhabahu kufa na afe. Wakaomba. Sasa kuna kipindi ile mtumishi akatengenezewa kashfa bandia. Kukutana kijana mmoja Vomero hii, nikamkuta mahali anamlaani yule mtumishi, anapiga mawe ya kutosha. Hakuchukua muda, alikufa na muona. Mungu akaniambia, nilichokuambia umekiona. Baadaye nikaletewa mtumishi mwingine mkubwa mwenye jina tu zuri, lakini alikuwa na wivu akadoma na huyo mtumishi, alikuwa anamponda. Mungu alimpiga na kansa, alikufa na muona. Nikaambiwa huyu kwa sababu amegusa ile madhabahu, kufa na afe. Nikaletewa mtumishi mwingine, mahali amesimama nikaona amezungushiwa boma limemzunguka la miba, alafu nikaambiwa atakayegusa hili boma hata kama ameokoka hili boma litampiga. Imechanganya kidogo, ikabidi niingie kwenye kutafakari na kujifunza kwa kina, kumhoji Mungu, hichi kitu kimekakaje? Ndio akanipa habari za Daudi ya kwamba kuna watumishi wangu nimewafunga kiagano, na kila madhabahu imefungwa kiagano kwa staili yake. Alivyo Mzava sivyo alivyo nini Yohana, sivyo alivyo Elisha, sivyo alivyo Kaguo, sivyo alivyo Lausi. Maana maono ni kitu cha binafsi na Mungu. Kwa kadiri ya agano, kadiri ya maono, kuna kadiri ya agano. Nikuulize swali, umepiga mawe watumishi wangapi? Unaona mtumishi wa Mungu ameteleza, nilijua hatafika mbali, hilo ni jiwe. Umemlaani asiinuke tena. Kuna siku Lausi alifundisha somo akasema, ilikuwa ibada moja, akasema Daudi akasema habari ya kifo cha Sauli na Jonathan kisiseme masikioni mabinti wa Yerusalemu, lakini Sauli aliyemwinda usiku na mchana kumuua, ile siku amekufa, anasema jamani, huyo ni mpakwa mafuta wa Bwana, asiguswe. Walikuwa ndani ya pango ya Sauli, kaingia kule ndani kuchimba dawa, kajifunika. Jamaa akasema, mfalme, nipe nafasi, nitampiga piga mwenye nafuu, atakufa hapa hapa. Ili Daudi akasema, isee, tusimguse mpaka mafuta nani? Biblia inasema kwamba Daudi akaenda akakata kipande cha vazi lake. Biblia inasema kwa kulikata ile vazi roho yake ikafadhaika. Kwa nini? Amekata kipande cha vazi la Masihi wa Bwana. Mungu akaniambia, kizazi hiki asilimia kubwa watumishi wangu wanapigana mawe wao kwa wao, wanapigana mawe. Akaniambia ndio maana wengi wamepigwa lockdown. Alimlaani mtumishi mwenzake, sasa maono yake amepigwa mahali, amepigwa pingu, hakuna kusogea. Kwa hiyo kama umepigwa pingu kwa adhabu pasipo toba, hata ukiomba mtiririko wote hakuna matokeo. Kwa nini? Umepigwa loki. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Kwa kweli leo tutashughulikia hiki kitu kwa toba kwa Bwana. Toba ya dhambi ya kuwapiga mawe watumishi wa Bwana, toba ya kuwavushia mavumbi, toba ya kuwalaani. Tutaingia kwenye toba ya pili.
Au toba ya adhabu ya kuweka lockdown ili maono yasipige hatua nyingine. Tumwabudu Mungu, tumwabudu Mungu aliye hai. Leo tutapita tu na toba, hatutagusa kuombea maono.
Haleluya.
Maana kama umepigwa lockdown, hata tukiomba maombi kwa kuombea maono haitazaa kitu, haitazaa chochote. Tumwabudu Mungu aliye hai. Tunakwenda kusukuma toba tu kwa Bwana leo. Tumepiga watumishi wa Bwana kwa mawe, tumewacheka, sadaka yako utaitumia muda wa maombi. Andaa sadaka yako, utaishika, utasimama naye kwenye maombi. Mwambie Bwana Yesu, hii sadaka inene na damu Yesu kwenye madhabahu yako, ikaninenee mema kwenye madhabahu yako, pale ambapo nimepiga mawe watumishi wako, pale ambapo nimewalaani, hii sadaka iongee na maombi yangu.
Yesu, we Yesu, we Yesu, we Yesu, we Yesu, we Yesu,
Uko hapa, njoo utoe sadaka yako, njoo achilie sadaka yako. Ukishakuja tutaenda kwenye maombi.
kimbilio letu, msaada wetu, Yesu, Yesu,
Ukiweza unaweza kubaki huko mbele, usogee mbele kwa ajili ya maombi. Unaweza mkaja huko mbele ili tusukume maombi pamoja.
Yesu, Mwite Yesu, Baba yetu, Mwokozi wetu, ni Mungu wetu. Kwetu wewe ni Baba, tumaini letu, kimbilio letu, msaada wetu. Yesu, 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 nakupenda Yesu, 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 Yesu.
Hebu nisikilize kidogo. Kuna kitu nakisikia hapa kwamba kabla wewe hujashughulikia waliokupiga mawe, kabla ya kuachilia toba kwa Kuwapiga mawe wengine. Kuna mtu ulishaumizwa sana, kuna maneno magumu umetamkiwa na ndugu zako wale wa kanisani, na ukasema kwa kweli, kwa hili kuna vitu vigumu nilitamka ndani ya moyo wangu, sababu kuna vitu ulisemewa vigumu vilikuumiza, kuna vitu umeshavizira, kuna kitu ulitoa Mungu alielekeza cha maono ndani, lakini kuna mawe ulipigwa kasema imetosha. Lakini kuna mahali ulipigwa mawe na wewe ukarudisha mawe. Daudi hakurudisha jiwe, ndipo Bwana akamsaidia. Lakini ukipigwa mawe ukarudisha jiwe, hakuna wa kusaidiwa. Kwa kweli, unapopenda mbele za Bwana kwa toba, mwambie Mungu nisamehe. Kwanza samehe wale wote waliokupiga mawe, tangaza msamaha. Mwambie Mungu namsamehe, mtaje kwa jina, namsamehe Mzava, maana ni kweli amenipiga mawe, ni kweli kimeniumiza, ni kweli hata nikimwangalia nasikia kabisa kutapika. Achilia damu, mwambie Mungu namsamehe kwa jina. Baada ya kumsamehe sasa, pita kwenye toba pale ambapo ulirudisha jiwe au pale ambapo ulipiga watumishi wengine mawe. Hii ni toba ya kwanza ya matengenezo. Alafu baada ya toba ya matengenezo, pita kwenye toba ya adhabu ambayo iko juu yako. Maana yule jamaa Shimei aliomba msamaha akasamehewa, lakini adhabu ilimwoja, akapigwa knockdown. Baadaye alipovuka mipaka akakatwa kichwa. Sasa leo tunasukuma toba tatu mara moja. Toba ya kwanza, samehe waliokupiga mawe, waliokulaani na masikio akasikia. Toba ya pili, omba toba kwa kuwapiga wengine mawe. Toba ya tatu, omba toba ya adhabu ambayo imekupata baada ya kupiga na watumishi wa Bwana. Unayefuatilia Facebook na YouTube na TikTok, shiriki nasi haya maombi. Hebu sema, ee Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, nimelisikia neno lako, ninarejea kwako kwa moyo wa toba.
Nimelisikia neno lako, nimelisikia neno lako, ninarejea kwako kwa moyo wa toba.
Tumejifunza kwenye hatima kuna imani, kuna saburi, kuna uvumilivu, kuna unyenyekevu, kuna utii.
Tumejifunza kwenye hatima kuna imani, kuna saburi, kuna uvumilivu, kuna unyenyekevu, kuna utii, lakini kuna mahali nimefeli, imetokea ziki, nimeshindwa kuwa na saburi.
Lakini kuna mahali nimefeli. Ilipotokea dhiki, nilishindwa kuwa na saburi. Mungu ni rehemu, Mungu nisamehe.
Mungu ni rehemu, Mungu nisamehe.
Nahitaji neema mpya ya kunitoa utukufu hadi utukufu.
Nahitaji neema mpya ya kunitoa utukufu hadi utukufu.
Lakini Mungu, tumejifunza kwa Shimei, ni gharama kubwa kumpiga mtumishi wa Mungu mawe kwa njia ya maneno.
Lakini Mungu, tumejifunza kwa Shimei, ni gharama kubwa kumpiga mtumishi wa Mungu mawe kwa njia ya maneno.
Tumewatamkia wengi maneno ya kushindwa, maneno ya kuwaua.
Tumewatamkia wengi maneno ya kushindwa, maneno ya kuwaua.
Walipoteleza tukasema hatainuka tena.
Walipoteleza tukasema hatainuka tena, tukaenda kwa mabinti wa Wafilisti tukasema siri za watoto wako, siri za watumishi wako.
Tukaenda kwa mabinti wa Wafilisti tukasema siri za watoto wako, siri za watumishi wako. Mungu, tunaomba toba, tunasimama mbele zako kwa ajili ya kizazi hiki.
Baba, tunaomba toba, tunasimama mbele zako kwa ajili ya kizazi hiki.
Ni kweli tumepigana mawe kwenye mitandao ya kijamii, tumeshuhudia watumishi wako
Kweli tumepigana mawe kwenye mitandao ya kijamii, tumeshuhudia watumishi
Mungu aliye hai, wako watumishi wako wamefungwa kiagano kwako Mungu, nami sikujua hilo agano lina adhabu. Hilo agano, kila anayemgusa anakuna adhabu, kama vile Shimei alimlaani Daudi kwa sababu alikosea kweli, lakini Daudi ulipomuinua, oh, kichwa chake kiliondolewa. Alipewa adhabu ya kwanza ya kufungwa eneo moja, asisogee kutoka utukufu hata utukufu. Mungu aliye hai, ninasimama mbele zako nikiomba toba kwa ajili ya kosa, nikiomba toba kwa ajili ya adhabu ambayo imeachiliwa na kufungwa, nisisogee utukufu hadi utukufu na neema hata neema katika maono. Ee Mungu uliye hai, ninapoachilia toba, samehe dhambi yangu, samehe adhabu yangu katika ghadhabu, kumbuka rehema katika ghadhabu, kumbuka rehema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sogea mbele za Bwana kwa toba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Baba, nasogea kwenye madhabahu yako. Ni kweli Roho Mtakatifu li hai. Baba, umesema na sisi neno lako tena, e Bwana, ya kwamba Baba yetu majeshi, ni kweli Roho Mtakatifu, tumefungwa e Bwana, tumekamatwa Mungu, ni kwa sababu e Mungu tumeshindwa Jehova Nisi, Baba, kutembea kwenye agano lako. Baba wa mbingu na nchi, tunatubu kwako, tunaomba e Bwana utusamehe Bwana Baba yetu majeshi, kwa kutokujua agano ambalo wamebeba watumishi wako. Baba, tulishiriki kuwapiga watumishi wako mawe, tulishiriki Bwana kuwapiga mawe watumishi wako walipoteleza. Baba wa mbingu na nchi, hatukuogopa yale mafuta, hatukuogopa lile agano ambalo Baba uwabebesha. Mungu tusamehe, Baba turehemu, tunakuja kwako, tusamehe Bwana. Tumefalme mbinguni, tumepiga watumishi wako, tumepiga masihi wako, tumewarushia mawe, tumewatupia mavumbi. Baba wa mbingu na nchi, tumewalaani watumishi wako, tumewalaani Bwana. Baba wa mbingu na nchi, turehemu e Bwana, turehemu e Bwana, Baba wa mbingu na nchi. Kwa sababu hiyo Baba, tunakuja Mungu kwenye madhabahu yako, tunakuja Mungu kwenye uso wako, tusamehe Bwana, tusamehe Bwana. Sisi ni nani hata tuwalaani watumishi wako? Sisi ni nani hata tuwahukumu watumishi wako? Tusamehe Yesu, turehemu e Bwana. Tunakuja kwako, tunaomba toba, tunakuja kwako, tunaomba toba. E Mungu li hai, wako watumishi wametoa machozi kwa ajili yetu, wako watumishi Baba yetu majeshi wamelala Mungu Baba wa mbingu na nchi, wanalia usiku kucha kwa sababu ya maneno ambayo tumetamka kwa ajili yao. Baba turehemu, Baba tunakuja kwako, tusamehe tena Bwana, tusamehe Adonai, tusamehe Mungu li hai, tusamehe Adonai, tusamehe Bwana, tusamehe Jehova, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako Baba kwa toba, tunakuja mbele zako Mungu kwa toba, uturehemu Yesu, utusamehe Bwana, utusamehe Mungu, kwa jina la Yesu. Tumepiga mawe watumishi wako, tumepiga mawe watumishi wako, hatukujua madhara yake ya kupiga mawe watumishi wako Baba wa mbingu na nchi. Hata sasa Baba tumeona ya kwamba Mungu Baba wa mbingu na nchi, tumefungwa e Bwana, tumefungiwa mahali pamoja tusitoke utukufu kwenda utukufu mwingine. Ndio sababu Baba hatuoni kuongezeka, ndio sababu Mungu hatuoni kuongezeka, hatuoni viwango vya utukufu wako Baba wa mbingu na nchi. Tusamehe Bwana, tusamehe Yesu, tusamehe Bwana kwa kuwapiga mawe Baba wa mbingu na nchi
Tumewapiga mnada Baba wa mbingu na nchi kwa adui zetu, Baba wa mbingu na nchi, tumewaambia Baba yetu wa majeshi, tumeshiriki Mungu Baba yetu wa majeshi kuwataja vibaya kwa pingu za polisi. Baba wa mbingu na nchi, tusamehe Bwana, tusamehe Bwana, Baba yetu wa majeshi, Roho Mtakatifu, turehemu tena Bwana, tumeona aibu yao tukaitangaza, tumeona aibu yao tukaitangaza, kushindwa kwao tukatangaza. Mungu turehemu, Baba tusamehe, Mungu turehemu, tunakuja kwako, tunaomba e Bwana Mungu toba, tunaomba e Baba toba na rehema, tunaomba e Bwana toba na rehema. Rikoriandarama rikoriandarama rikorikorobo indoriandarama rama masiki ikorianda rama masiki lindo rikoriandarama rama masiki indoriandarama rikoriandarama rikoriandarama rikorikorobo. Baba tunakuja kwenye madhabahu yako Baba, tunaomba toba kwa ajili ya watu wote ambao wewe Bwana walishiriki kwa ajili ya kupiga mawe